HOHITALO, Hand of Hope in the Tabernacle of the Lord.
Nataka nifanane nawe Yesu, yeah. Nataka nifanane nawe, unitumie upendavyo, yeah. Nataka nifanane nawe, nataka kufanana nawe Yesu, nataka kufanana nawe, unitumie upendavyo, nataka kufanana nawe Yesu, nataka kufanana nawe Yesu, nataka kufanana nawe, unitumie upendavyo, nataka kufanana nawe, nataka kufanana nawe Yesu, nataka kufanana nawe, unitumie upendavyo, nataka kufanana nawe, nataka kufanana nawe Yesu, nataka kufanana nawe, unitumie upendavyo, nataka kufanana nawe, nataka kufanana nawe Yesu, nataka kufanana nawe, unitumie upendavyo, nataka kufanana nawe Yesu, nataka kufanana nawe Yesu, nataka kufanana nawe, unitumie upendavyo, nataka kufanana nawe Yesu, nataka kufanana nawe Yesu, nataka kufanana nawe, unitumie upendavyo, nataka kufanana nawe. Haleluya! Wangapi wanataka kufanana na Yesu? Wangapi wanataka kufanana na Yesu? Wangapi wanataka kufanana na Yesu? Ni lazima tufanane na Yesu. Maandiko yanasema, iweni watakatifu kama alivyo Baba yenu mtakatifu, nanyi iweni watakatifu. Hii ni Sunday School na Mtumishi Martha. Tunataka kufanana na Yesu. Mioyo yetu ifanane na Yesu. Mioyo yetu ifanane na Yesu. Hii ni Sunday School inayowajia siku ya Jumapili. Ni Family Day. Ni Family Day inakuja kwa ajili ya kuwarejesha watoto kwa wazazi na ndoa ziweze kusimama na kustawi tena. Ili tuweze kufanana naye, ni lazima ndoa ziwe na utulivu. Ili tuweze kufanana naye, ni lazima tuhakikishe malezi ya watoto wetu yako sahihi. Ni lazima tuhakikishe haki za Bwana tumezifunga juu ya watoto wetu, ili mioyo yao, wa kike wawe na moyo wa Mungu, wa kiume wawe na akili ya Mungu. Kwa sababu kama akili ya Mungu ikibadilika, inakuwa akili ya shetani. Na kama moyo wa Mungu ukibadilika, unakuwa ni moyo wa shetani. Ni nini kitazalika? Kwa hiyo lazima tuhakikishe Sunday School ni mafundisho yanayotufanya tuzidi kukua kiroho. Sunday School hii ya Mtumishi Martha haiji kuleta sheria, haiji kutangaza sheria, haiji kutangaza vishikizo, haiji kutangaza vibandobando, haiji kutangaza nukunukuu. Hatusimamii vinukuu, hatusimamii vinukuu vya maandiko, tunalisimamia neno la Mungu. Sunday School ya Mtumishi Martha ni kwa ajili ya kutangaza haki ya Mungu. Haki ya Mungu inapokaa ndani ya mioyo ya watu, Ndipo inajitengenezea sheria. Yaani ile haki ya Mungu inapokaa ndani ya moyo wa mtu inajitengenezea sheria. Inajitengenezeaje sheria? Ni kwa namna utakavyoonekana ndani yako na nje yako, si kwa kusimamia kakifungu, si kwa kukisimamia kisanduku, vijisanduku. Maana leo hii tumeona udanganyifu na mkanganyiko mkubwa watu wanapoanza kusimamia vinukunukuu vya maandiko, vimeleta udanganyifu na vimeliangusha kanisa, limefika katika maanguko. Ni kwa sababu ya watumishi kugeuza neno la Mungu kuwa nukunukuu. Neno wanaliacha, wanasimamia nukuu tu ambayo inawapa faida. Lakini neno hili linakuja kumfanya mtu aipende haki mwenyewe mwenyewe. Hakuna atakayeweza kumshikia bango kwamba ukifanya hivi tunakufanya hivi. Hakuna mwanadamu mwenye haki ya kumhukumu mwenzie, lakini tumepewa neema hii, tumepewa neema ya kutangaza zile haki za Mungu ili watu wenyewe wazibebe. Haki zianze zenyewe kutafiti, haki zenyewe zinaanza kukagua. Maanake haki inapokaa ndani ya moyo, kazi yake ni kufanya ukaguzi. Inafanya ukaguzi, inafanya ukaguzi, inafanya ukaguzi, inakuangalia, inakumulikia popote utakapokwenda, itakuanza kukwambia na kukuelekeza ili linafaa, ili halifai, ili linafaa, ili halifai. Ndio maana ni lazima tuisimamie haki ili dunia iwe na wanawake wenye moyo wa Mungu na wanaume wenye akili ya Mungu. Ni lazima tuihubiri haki, haki, watu waipende haki, sio watu wasimamie nukuu. Unajua, ndio maana mtumishi siku zote anasema kwamba siku mwenye dhambi atabahatika angalau kwenda mbinguni. Akifika kule mbinguni hawezi kuanza tu kushangilia utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu. Akifika, kitu cha kwanza lazima aanze kuuliza, hivi shetani naye anakaaga huku? Au hivi shetani naye anapatikana huku sehemu gani? Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya dhambi alionayo. Dhambi alionayo ndio inaanza kumfanya aanze kutafuta ule udhaifu. Ni kama leo hii ninapotangaza haki hii, wengine wanajaribu kutaka kunifananisha, lakini mimi si mtu ninayetangaza dini, si mtu ninayetangaza sheria. Kuna watu wametangaza sheria katika makanisa yao kwamba ni lazima mwanamke ajifunge kitambaa anapoingia kanisani, ni lazima mwanamke asiweze hata kuweka hata kihereni, asiweze kufanya hata chochote. Wametangaza ni sheria, lakini je, Biblia inayo sheria kama hizo? Ni mahali gani ambako Biblia imetangaza kwamba ni sheria mwanamke asifanye hivi, asiweke mapambo haya, asiweke mapambo haya? Lakini bahati mbaya hao wote ambao wametangaza sheria kama hizo katika makanisa, bahati mbaya hizo sheria zinafuatwa watu wanapoingia kanisani, lakini wanapotoka nje hawawezi kuzishika. Kanisani wanakuja wamejifunga vilemba, lakini wanapokuwa nje, wanapoenda kwenye masherehe zao, wanapokuwa kwenye mambo yao, wanavaa mawigi, wanapaka vipodozi mbalimbali, yale yote ambayo yamewekwa sheria katika makanisa yao ndiyo wanayoyafanya wakiwa nje. Kumbe heri ni nini? Heri ni kutangaza haki. Mpe mtu haki. Haki inapokaa ndani yake itaanza kusema yenyewe, kuliko kuanza kumfungia mtu sheria kwamba usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Lakini haki ikiwa ndani ya mtu, atafanya kile kitu ambacho kinamridhisha Mungu, kwa sababu kikiridhisha moyo wake, ina maana hata Mungu aliye naye ni kipimo chake. Mungu aliye naye ni kipimo chake. Huyu Mungu niliye naye, je, anaruhusu niwe hivi? Huyu Mungu niliye naye ndani ya moyo wangu anaruhusu niwe hivi? Ninamzungumzia mwanamke, maanake waathirika zaidi ni wanawake katika sheria hizi. Je, huyu Mungu niliye naye anapenda haya ninayoyafanya? Huyu Mungu niliye naye kipimo chake cha nguo ninayovaa kikoje? Tunaangalia. Unapomwangalia mtu mwanamke anaposimama, unajua kiwango cha haki aliyoibeba ndani yake, unajua uzito aliyoweka ndani yake. Utajua huyu ndio uzito ambao umepigwa muhuri kwa nje. Yaani uzito ulioko ndani unapigwa muhuri kwa nje. Lakini tunaposimamia nukuu tunapotea. Tunapotea sana. Ngoja tusome maandiko kwanza.
Efeso 4 sura ya 4 mstari wa 11 inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana Mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, Kwa hila ya watu kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kuwa hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo.
Amen.
Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, hukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo.
Amina. Maandiko haya yamesema kwamba ni yeye aliyewafanya wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa walimu. Ni yeye yule ambaye ndiye mwenye uwezo wa kuweza kuwakamilisha. Ni Roho anapokuwa ndani ya mtu ndiye anaweza kumkamilisha mtu. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kuwa na Roho. Tutakaposimama kwa miguu yetu, Roho atatuingia. Roho huyu Mtakatifu atakapotuingia, yeye ndiye anayeweza kujaza zile haki za Mungu zinazomkamilisha mtu katika ukamilifu wote, kwa sababu wote tulikuwa watoto wadogo, tulikuwa wachanga, lakini anayetufanya tukue ni yeye yule anayetufanya watu tukue. Mtu anapokomaa, ndio maana nimesema kwamba tutapima uzito wa haki uliopo ndani ya mtu ndio ambao ujidhihirisha. Mtu ambaye ana uzito ndani, huwezi ukamfungia sheria, kwa sababu uzito uliopo ndani yake ndio unaomuongoza, ndio unaomwangazia kila kitu, kwamba hichi nitafanya, hiki sitafanya, hapa ninadanganywa, hapa sidanganywi, hichi kinanifaa, hichi hakinifai, muonekano huu ni sahihi kwangu, huu sio sahihi kwangu, jambo hili natakiwa kulifanya, hili natakiwa nisilifanye. Ni haki inapokuwa ndani ya mtu ndiyo inayomkamilisha mtu. Hatuwezi tukakamilishwa kwa kubandika mabango ya matangazo, tukibandika vishikizo vinukunukuu, kuwafungia watu vitu ambavyo hata wenyewe hawawezi kufanya. Lakini yupo anayeweza kumwezesha mtu. Ndio maana huwezi ukamhukumu. Neno hili aliwi kwa ajili ya kumhukumu, linakuja kukushauri, ni kama mashauri, linakuja kukushauri, linakuonyesha hili ni jema na hili ni baya, hili ni jema na hili ni baya. Simama ili Roho akuingie, kwa sababu bila Roho Mtakatifu hatuwezi. Ndio maana Yesu alihubiri sana, aliponya, akawatuma na wale mitume, lakini bado akasema atawaletea msaidizi atakayetuwezesha, kwa sababu hizi sheria hazikuwepo wakati Yusufu alipoishinda dhambi. Akasema siwezi kumtenda Mungu uovu kama huu, siwezi nikamtenda Mungu uovu mkubwa kama huu. Ni kwa sababu alikuwa anamebeba haki ndani yake. Alikuwa na haki ya kulinda nini? Kusudi alilokuwa nalo. Ina maana kila mmoja anapokuwa na kusudi lake lazima atahakikisha anajilinda katika utakatifu wote. Tukienda katika maandiko yanatutahadharisha sana kwamba tusienende katika namna ya dunia hii. Ndiyo maana hata Petro naye akasema wanawake wasiwe watu wa kujipamba tu kwa vitu vya thamani, kusuka nywele za gharama, mitindo mbalimbali, lakini wajivike utu wema ndani yao, wawe na ushuhuda kama wale watakatifu waliopita. Kumbe tunatakiwa tusiendekeze, yani tusione kama kila kinachopita mbele yetu ni lazima tukifanye, kila kinachopita mbele yetu ni lazima tukifanye. Lakini mtu aliye na haki ataona hiki ni cha kidunia, hichi hakinifai, kwa sababu ndiyo maana Mungu aliwaambia kwamba aliwapa amri ya kwenda kutawala. Kwa nini upepo unapovuma unawabeba watu? Kila upepo unapopita unawabeba watu. Ni kwa sababu wamekosa ile nguvu, na nguvu inapatikana ndani ya haki ya Mungu. Haki ikiwa ndani ya mtu, upepo hauwezi ukamvumisha, atakuwa na uwezo wa kutawala. Tumeshindwa kutawala, ndio maana mnaona mabadiliko leo hii. Mwanadamu anaweza akajibadilisha namna anavyotaka. Ni kwa nini? Upepo, kila upepo unapokuja na yeye anaona nisipitwe na wakati, nisipitwe na wakati, nisipitwe na wakati. Na upepo huo umeingia hadi katika makanisa. Hata watumishi wa Mungu wanaosema wanaye Mungu, inashangaza kuona na wao upepo ule unapovuma unawapitia na wao. Unawauliza, je, hawa wanayo mamlaka ya kutawala? Wanayo mamlaka ya kutawala? Kama wangekuwa na mamlaka ya kutawala, tusingekuwa tunaona hata wao wakiwa na mfanano wa nini? Wa dunia. Kwa sababu hata mwanamke anapojipamba ni tahadhari sana, lazima usiuharibu mwili wako. Hebu tusome Wakorinto inasemaje? Wakorinto wa kwanza
Wakorinto wa kwanza 3.
3 anza 16 mpaka 20.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu, na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiniharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa Maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Mtu asidanganye mwenyewe. Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu, ili apate kuwa mwenye hekima. Maana hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu. Kwa maana imeandikwa, yeye ndiye awanasaye wenye hekima katika hila yao. Na tena, Bwana anayafahamu mawazo ya wenye hekima, ya kwamba ni ya ubatili.
Hebu nisomee pia Timotheo.
Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 inasema, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama ipasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Yes.
Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna.
Mpaka ngapi? Nikwambia
Hadi 11.
hadi 10. Hebu rudia tena. Vivyo hivyo.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Amena. Yameongea wazi kwamba mwili huu ni hekalu. Yaani mwili wako ni hekalu la Roho, na atakayejaribu kuharibu naye atamharibu. Wanawake hawajakatazwa kujipamba. Mapambo ya wanawake yameanza miaka na miaka. Wanawake walikuwa wanajipamba kwa vitu vya thamani, walikuwa wakisuka nywele zao, wakipendeza kwa namna wanavyotaka. Ukiangalia hata wakati Rebeka anaenda kuchumbiwa, yule mtumwa wa Ibrahim alipoongea na Rebeka, baada ya hapo alimpa pete na bangili, na hata baada ya kukubaliwa alitoa pia vitu vya thamani akampa Rebeka. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba mwanamke kujipamba kumeanza tokea enzi za huko nyuma, lakini maandiko yamekuja kututahadharisha kwamba isiwe tu tunakazana kujipamba kwa vitu mbalimbali, lakini tukiangalia matendo yetu hayampendezi Mungu, mambo tunayoyanena hayampendezi Mungu, mienendo yetu haimpendezi Mungu. Ndio maana neno hili linapokuja halihubiri kumkazia mwanamke kwamba asifanye, na maandiko hayajakataza mwanamke kujipamba, ila ameambiwa isiwe tu, isiwe tu, ametahadharishwa isiwe tu. Muda wako mwingi unaupoteza muda wako kwa ajili ya vitu vya nje. Kuna wengine hawawezi kwenda kanisani kwa sababu hana nguo nzuri, hawezi kwenda kumwabudu Mungu kwa sababu hajasuka nywele, hawezi kwenda kumwabudu Mungu kwa sababu akienda pale kuna competition, ni mashindano yalikuwa Paulo alikuwa anazuia mashindano. Yaani ndani ya makusanyiko kusiwe na mashindano, tusio tunaendekeza mashindano. Na kweli wanawake wangeachiwa tu, mashindano yangekuwa ya ajabu sana. Bali utu wetu uwe mwema, matendo yetu yawe mema, tuwe na shuhuda zinazojidhihirisha, shuhuda zionekane. Kwa hiyo mtu aliyebeba haki ya Mungu utajua tu matendo yake namna anavyokuwa. Ataangalia kwamba ninapojipamba, lakini tahadhari yangu sitaki kuuharibu mwili huu. Lakini leo tumeona upepo huu unapovuma umeleta uharibifu. Wanawake wameharibu miili yao, wameharibu miili yao kwa kutafuta nini? Kujipodoa wapendeze. Wamefikia kuharibu mwili. Kama Mungu, maandiko yanasema pale kwamba alisema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Amekuumba kwa mfano wake. Hasa mwanamke akampendelea, akamuumba kwa vitu vya thamani, akampamba kwa thamani yote. Hivi upepo unapovuma unaanza kuuchezea mwili wako kwa kuharibu, kwa kuubadilisha. Je, unamfanana nani? Ni lazima tunapojipamba uhakikishe kwamba mapambo yako bado hayakutoi katika sura ya nani? Katika sura ya Mungu. Hii sio sheria, ninatangaza haki za Mungu. Ni haki inayofanyaje? Inayokagua. Je, tunapoenenda tunaenenda sawa? Ni wapi ambako tumejisahau? Ni wapi ambako tunajisahau? Wa maana watasema tu kwamba Mungu haangalii nini? Haangalii mwili, anaangalia roho. Hapana. Kama Mungu angekuwa anaangalia roho, asingejali Adamu na Hawa walipovua nguo, walipokuwa uchi, walipokuwa wamejificha. Alijali mwili, aliujali ule mwili, kwa sababu anajua ule mwili ndio unaohifadhi hazina yake, unaohifadhi hazina yake. Lakini Baada ya Adamu na Hawa walipokuwa wako uchi, wakaanza kujificha, mahusiano yao na Mungu yakawa yamekatika, wakawa wamejivika majani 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 ambayo waliwaacha nusu uchi. Ikawa ni aibu, ikawa ni aibu. Japo wakati ule walipoumbwa wote walikuwa uchi. Maandiko yanasema kwamba Adamu na Hawa walikuwa uchi, walikuwa wote ni watupu, hawajavaa nguo. Ilikuwaje sasa wakaanza kujifunika majani? Ni baada ya kutenda dhambi katika mwili, wakajikuta nini? Wako uchi. Mungu akawatengenezea nguo ya ngozi ambayo iliwastiri nini? Mwili, sio roho. Maandiko yanasema Mungu alichukua ngozi akawatengenezea mavazi wajistiri nini? Mwili, ambao ndani ndimo mna uzima wa Mungu. Kwa nini hakutengeneza ndani? Kama angekuwa anajali roho, kwa nini awatengenezee nguo ambazo zitaweza kuficha ule uchi? Ni kwa sababu alijua kwamba lazima awahifadhi, lazima afiche ile aibu. Walipokuwa wenyewe wawili, uchi haikuwa tatizo, lakini alipoongezeka watatu ambaye ni shetani, ilibidi uchi ufanyeje? Usitiriwe. Uchi ukafanyaje? Ukasitiriwa baada ya shetani kuongezeka katikati yao. Ndio maana mtu mwingine anaweza kusema, Mungu alituumba uchi, ndio maana tunakufa uchi, tutarudi uchi. Hapana, Mungu alishatuvisha, alishatustiri. Huu mwili Mungu anaujua, na ndio maana amekwambia ukiuharibu naye atakuharibu. Kwa hiyo unapojipamba mapambo yako lazima uangalie haufanyi uharibifu. Unapotembea nusu uchi umefanya uharibifu, umeharibu, kwa sababu ameshakuvisha nguo ambayo sio transparent. Majani yale ni kama vile mtu amevaa nguo iko transparent inaonyesha onyesha, kwa sababu ilikuwa imekatika katika. Lakini ngozi ni vazi ambalo ni zito, hatujui lilikuwa limeanzia wapi mpaka wapi, lakini lilikuwa limewastiri, lilikuwa limewastiri uchi. Uchi haufai kuonekana mbele za watu, haufai. Hata kama umepewa shepu nzuri namna gani, ni ya kwako, ni zawadi yako ambayo umepewa, kama vile kila mmoja alivyogaiwa. Hata karama, kila mmoja amepewa karama yake. Haiwezekani uwe umepewa karama afu uanze kuwaringishia watu, uanze kujidai. Hapana. Na mwili wako ni wa kwako, uutunze, usiuharibu. Unapouacha wazi, ina maana umeuharibu. Unapoubadilisha umeuharibu, kwa sababu umetoka katika nini? Katika kufanana na Mungu. Mungu amekuumba na nywele zako nyeusi nzuri tu, nywele nyeusi, ngozi yako labda kakuweka ya brown, lakini wewe unabadilisha nywele, unaweka nywele za gold, unaweka nywele nyekundu, unaweka nywele sijui za rangi ya kijani, unaweka nywele za blue. Hapo umefanana na Mungu. Mungu mwenyewe anashangaa, mbona mimi sijawahi kufanya kitu kama hicho? Wote tumeumbwa na nywele zetu ni nyeusi, inakuwaje tunaanza kuweka nywele za blue, nywele nyekundu? Umepoteza nini? Ni upepo, ni upepo, kwa sababu fashion ni upepo. Waliobeba haki ya Mungu hawaendeshwi na upepo, wanajikagua, kwa sababu haki inapokuwa ndani yao, haki inaanza kukagua. Moyo wa mwanamke unapokuwa na haki, unapokuwa umeshiba, uzito unapokuwa umeongezeka, anaanza kupunguza, anaanza kupunguza vitu, anaanza kuviacha. Utaona anaanza kuviacha bila kuwekewa bango, bila kuambia usifanye hivi, bila kuambia acha hivi. Ye mwenyewe utamuona, unajua huyu mtu wa Mungu uzito umeongezeka, huyu mtu wa Mungu uzito umeongezeka. Kwa hiyo tutaanza kupima uzito wa waliombeba Mungu katika muonekano wa nje. Hata watumishi wanaposimama madhabahuni, tutawaangalia, hivi huyu amebeba uzito namna gani? Hatumjaji kwa sababu ukaweka wigi lake la 500,000, ni Brazilian, kapaka makeup yake. Hatuwezi kumjaji katika hilo. Tutaangalia nini? Ana uzito ngapi? Anapoongea maneno yake yako vipi? Kwa sababu hawezi akatamka kitu ambacho hakipo moyoni mwake. Ndio maana utamwona mtu aliyejiwekea vitu kama hivyo, hata mahubiri yake yatakuwa ni hayo hayo. Jinsi alivyo ndivyo alivyo ndani, na ndiyo atakayoyatoa. Hawezi kutoa tofauti na lile kwa namna jinsi alivyo. Mimi wakati nimebadilishwa, yani nilipoanza haki ilipoanza kujaa ndani yangu, ilipoanza kunitafiti yenyewe ikaanza kuniambia, sikuwa na nukuu yoyote ya andiko iliyoniambia kwamba hiki acha, hiki usifanye. Maandiko nimekuja tu kuyasoma nikayapitia, lakini ni neno ambalo lilikuwa likija likinisahihisha, likinisahihisha, linaniambia kwamba huu mwili wako ninataka kuutumia. Ndio maana nilikuwa naimba hapa, tunataka kufanana na Yesu, atutumie anavyotaka. Lakini wengi wanataka Yesu awatumie, lakini mwili wautumie wanavyopenda wao, wautumie mwili kama dunia inavyoenenda. Lakini aliniambia mimi kwamba anataka nitumie, na kabla ya kunitumia kwanza alianza kubadilisha, kutoa yale ya kwangu, yale ya kwangu ambayo nilikuwa nikifuatisha katika namna ya dunia hii, ili ndo akaanza kujaza sasa neno lake. Hakulijaza neno lake wakati mimi bado nina muonekano wa dunia, hapana.
Kwanza alinistopisha kila kitu. Alistopisha kila kitu. Kanivisha nguo. Ndivyo alivyofanya hata kwa Adamu na Hawa walipokosea, wakajikuta wako uchi. Kitu cha kwanza aliwashonea mavazi. Alipowashonea mavazi ndipo akawapa neno la kuachilia baraka wakatawale, na kila mmoja akapewa maagizo yake. Mungu hawezi akasema nawe wakati bado una mambo yako huko katika njia zako. Kwa hiyo ninaposimamia ni kwamba vipodozi havijakatazwa katika maandiko. Mnaruhusiwa kujipamba, lakini msienende katika namna ya dunia. Lazima wa duniani na sisi tulio wa Kristo tuwe na tofauti, tuwe na ushuhuda, ili wanapotuona wajue kweli hawa wamemcha Mungu. Lakini si katika sheria kwamba kwa sababu mimi ninavaa kitambaa na wewe nianze kuvaa kwambia uvae kitambaa, nyinyi wote nianze kuambia mvae kitambaa, nyinyi wote nianze kuambia mvae manguo marefu kama ya kwangu. Hapana. Nitakapokufundisha lile neno litakapojaa ndani yako, lenyewe litaanza kusema na wewe. Ni kama mke wa Andrew, kwa mama Andrew, simama kwanza. Kama mama Andrew kwa mfano, nianze kumwambia hapo mlangoni usiingie. Ukiingia humu uwe umejifunga kitenge kama hivi, au umevaa nguo ndefu, Unamwekea sheria, na anatamani kuja kusikiliza neno la Mungu, anatamani kuja kusikia Mungu atasema nini juu ya maisha yake, anamhitaji Mungu aongoze maisha yake, anahitaji Mungu aongoze familia yake. Unapomwekea sheria atakuwa mwigizaji, atajua hii nguo ya kuvaa kanisani, lakini kule nje bado still atafanyaje? Ataendelea, si ndio? Inatakiwa ajifunze neno, afikie kiwango cha yeye mwenyewe kuanza kujisahihisha, yeye mwenyewe kuanza kujisahihisha na kujua kumbe mimi ni mwanamke wa uzito gani. Unaanza kupima uzito wako. Hivi uzito wa mimi mwanamke, wa mimi mke, mimi ni kiasi gani? Yaani ule uzito utakaobeba ndani ya moyo wako ndio utakaoonekana kwa nje. Ndio utakaoonekana kwa nje ukisaidiwa na nani? Na mume wako aliyebeba nini? Akili ya Mungu. Kwa sababu Adamu japokuwa alimvisha mke wake majani, alipogundua wameingiliwa na mtu watatu, akajua sasa, sasa huyu mtu watatu atatuona tuko watupu. Akajaribu angalau kuanza kumstiri. Kwa hiyo moyo wako wewe mke ukianza kumcha Bwana na mume akiwa na akili ya Mungu, na yeye ataanza kukusaidia, atakwambia hiki sipendi, hiki sipendi, hiki sipendi. Kwa sababu unaweza ukawa wewe unafanya hivi, lakini mume wako kumbe hapendi hivi. Kumbe wanatakiwa wote wote. Mungu aliwapa maagizo watu wawili. Aliwapa watu wawili. Kaa chini. Hatuwezi kutangaza sheria. Hii sio sheria. Mimi sihubiri sheria. Ninaitangaza haki. Ninaitangaza haki ikae ndani ya watu. Kila mtu anapoisikia hii haki akaiishi, aiachie ianze kujitafiti yenyewe ndani. Iendelee kujitafiti, iendelee kujitafiti. Kwa sababu wanawake wanapovua nguo huwa wanafikiri kwamba anapovua nguo kuonyesha mguu wake mzuri, labda ndio anakuwa anavutia yule mwanaume. Lakini maandiko hayakusema kwamba Hawa alimvutia Adamu. Adamu kaamka usingizini, alikuwa hata hajamwangalia. Alipostuka tu akasema huyu ni mke, bila kuangalia Hawa alikuwa na mguu, alikuwa na hipsi kubwa, alikuwa na macho, alikuwa na nini. Hapana. Akili yake ikajua kabisa kwamba huyu ni mke, huyu ametofautiana na nini, na hawa wanyama wote. Akaona tofauti ya vitu vyote alivyoviona. Hata wanaume huwa wanaangalia tofauti ya wanawake wote waliowaona. Kama wanawake wote wako uchi, mwanaume ataenda kutafuta yule aliyevaa ndo atamuoa. Kwa sababu huyu aliye uchi hana thamani tena. Kila mmoja anamwangalia. Isitoshe mtu anaona kwamba labda nikivua nguo mwanaume akiona mapaja yangu ndo atavutiwa. Lakini bahati mbaya wanaume hawaoi mapaja, hawaoi mguu, hawaoi macho, hawaoi mikono, hawaoi nywele, hawaoi makeup. Wanaoa kitu ambacho kinafanana, kile kinachofanana naye. Anaoa kinachofanana naye, na kinachofanana naye ni siri ya watu wawili tu. Mungu ameiweka ni siri ya wawili, sio watatu. Ni siri ya wawili, ni siri ya wawili. Lakini huu mwili ni kwa ajili yako wewe, umepewa kama zawadi. Utunze, utunze, uheshimu. Usifikiri mwanaume anaangalia mguu wako ndio atakuoa kwa sababu ya mguu. Hapana, hapana. Kuna cha zaidi anachooa, kuna cha zaidi anachooa ambacho ni siri ya watu wawili waliounganishwa na wakawa mwili mmoja, wanahesabika mmoja, si wawili tena, si wawili tena. Lakini kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi za dunia, watu wamekuwa na sehemu ambako wanakoanzia kwa sababu ya kuvua nguo. Uovu umeenea ndani ya watu, uovu umeenea, na baada ya uovu kuenea, kusudi lile la ndoa limeharibika, limeharibiwa.
Ndio maana neno hili linarudi tena lije liwavishe wanawake nguo. Neno hili linarudi tena lije liwafanye wanawake wajitambue. Neno hili limerudi tena kumfanya mwanamke awe na moyo uliobadilika, uliomcha Mungu. Neno hili linapokuja ni kubadilisha akili ya mwanaume iweze kutambua ni mwanamke gani anayefaa kumuoa, ni mke yupi anayenifaa, si kwa kuangalia vinavyong'aa. Kwa sababu kama wanaume wote wakipata akili, wanawake wote watavaa nguo. Wanaume tu wakipata akili ya Mungu watachukia kuwaona wanawake wakitembea uchi. Mimi nasema kama watu ambao wanapaswa kuwahubiria wanawake wavae nguo ni wanaume, ni wanaume. Mimi naweza nikasema, lakini sauti yangu ni ndogo, hawatanisikia. Wataona labda kwa sababu sina mguu mzuri, wataona labda kwa sababu sina shepu nzuri. Lakini mwanaume akisimama akaanza kuwavisha wanawake nguo, ndipo tunaweza kufanikisha. Kwa sababu aliyewavisha nguo ni Mungu, na mwanaume ndiye mwenye akili ya Mungu. Aanze kuchukia kwanza. Mwanaume achukie kumuona mwanamke namna alivyo, kwa sababu mwanamke amekuwa kituko. Ninapomuona amekuwa kituko, amekuwa kituko, hajui ni nini anachokitafuta, hajui ni nini anachokitafuta. Bahati mbaya na watumishi walioko madhabahuni, hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kusema kwamba anaweza akaliachilia neno kama hili, kwa sababu anajua waumini watafanyaje? Watarudi nyuma, watakimbia, watarudi nyuma, watakimbia, sadaka itapungua. Ye mwenyewe hajielewi na yeye njia yake aliyoipitia. Hajawahi kukutana na neno, amekutana na maandiko, amesimamia maandiko. Lakini je, maandiko yatatupeleka wapi kama tusipolishika neno la Mungu? Hili ni neno la Mungu ninalolileta kwenu. Lakini je, mioyo iko tayari? Je, akili ziko tayari kubadilika? Akili ziko tayari? Kwa sababu akili zenyewe zimekuwa zimegubikwa na nani? Shetani ameshawateka. Ndio maana utakuta wanaume nao wamekuwa na maneno mengi, wamekuwa na maneno mengi ya ulaghai. Ni kwa nini? Kwa sababu mwanamke yuko uchi na yeye mwenyewe ndio amejaa ushawishi. Hamfanyi huyu mwanamume aseme neno moja, kwa sababu mwanaume mwenye akili ya Mungu ana neno lake ni moja tu, hana maneno mengi. Nilikuonaga, nilikupendaga, na kuonaga wewe ni mzuri. Hana maneno yote yale. Mwanaume mwenye akili ya Mungu anajua tu kwamba huyu ndiye mke anayenifaa, huyu ndiye mwenyewe, si mwingine, bila kupepesa macho huku na huku. Lakini kwa sababu sisi wenyewe wanawake ndio tumekuwa tumejiexpose, tumejiacha hivyo, basi imebidi na wao waanze kufanya nini? Kinyang'anyiro. Atakujaribu wewe, atakujaribu wewe, umevua paka hapa, mwenzio kaongeza, mwenzio kaongeza. Kila moja ni mashindano yaliyopo, nani kavua zaidi, nani kavua zaidi. Akili za mwanaume zimechanganyikiwa, hazijui hata kama duniani kuna mke au kuna mke au kuna kitu cha thamani tena. Anajua tu dunia yote imejaa mademu. Neno hili linapokujia ni wewe kujaribu kusimama tena kwa miguu yako. Ukubali, utake sana mwenyewe kutaka kufanana na sura ya Mungu. Unapokubali kufanana na sura ya Mungu, moyo wako utaanza kukarabatiwa, matendo yako yatakarabatiwa, utabadilika kwa kutunza nini? Utakatifu. Utakatifu ndio utakao kufikisha katika kusudi ulilonalo. Ili uwe mke ni lazima uwe na utakatifu. Utakatifu ndio utakao kupa mume aliye sahihi, ambaye hutakuwa mtu wa maombi maombi, hutakuwa mtu wa kujenga madhabahu ili ndoa yako itulie, lakini uaminifu katika utakatifu ndio utakao kupeleka katika ndoa sahihi. Mungu awabariki.
Wasiliana kwa namba hii ili uweze kufika: 0785616517. Usikose kufika, njooni wote.